Mfuatiliaji wetu wa Mvumo TV, moja kwa moja tunaendelea kuvuma na kukupa habari zote ambazo unazipenda. Na moja kwa moja kwenye kabumbu au kwenye soka ni kwamba tarehe 28 Mei mwaka huu ni kwamba inaeleza kwamba kuna wachezaji wa klabu soka ya Simba kama wanne wataagwa hadharani uwanjani siku ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu wa kuhitimisha msimu wa mwaka huu wa 2023-24. Wachezaji hao ni pamoja na Essomba Onana, Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone, Babacar Sarr na Pa Omar Jobe. Wote hawa wataachwa na klabu ya soka ya Simba msimu huu ili kuweza kupisha usajili wa wachezaji wengine wapya wa kimataifa. Wengine ambao wameomba kuondoka lakini bado uongozi wa klabu ya soka ya Simba haujawakubalia waondoke ni pamoja na Henock Inonga Baka ambaye amewaambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba amepata ofa nono Uarabuni na anataka kuondoka, na viongozi wa klabu ya soka Simba wamemtaarifu kwamba akitaka kuondoka klabuni hapo basi klabu inayomtaka wawasilishe rasmi proposal yao kwa wekundu wa klabu soka ya Simba. Mwingine ni Sadio Kanoute ambaye amekataa kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu soka Simba, lakini uongozi wa Simba unaendelea kumshawishi kuona kama atakubali kusalia Msimbazi. Lakini Kibu Denis ambaye siku za hivi karibuni alihusishwa kujiunga na klabu soka ya Yanga, kwa sasa ni mali ya klabu soka ya Simba rasmi mara baada ya viongozi wa Simba kumuita na kukaa naye meza moja ili waboreshe mkataba wake, na amekubali na kusaini mkataba mpya wa miaka miwili mingine. Pia amepewa gari mpya na tayari taratibu zake zote za usajili mpya zimekamilika kwa asilimia zote, nazungumzia 100%. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye hatua za mwisho za kusaini mkataba mpya na klabu soka ya Simba ambapo atasaini mkataba wa mwaka mmoja ni Clatous Chota Chama, ambapo mazungumzo baina yake na viongozi wa Simba yanaendelea na tayari muda si mrefu basi atasaini mkataba huo. Lakini pia ni kwamba inaelezwa Simba imepanga kuwaacha wachezaji 9 wa kigeni wanne na wachezaji wa ndani watano na wengine watatolewa kwa mkopo. Bwana, ni taarifa kutoka pale kunako klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Tunasema kwamba pale Simba kumekucha, kuna wachezaji ambao bado hawataki kuongeza mkataba, wanataka kuondoka, lakini pia kuna wale ambao wataachwa moja kwa moja na kuna wengine ambao watatolewa kwa mkopo, na yote kwa yote ni kwa ajili ya maboresho kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ambao utaanza hivi karibuni mara baada ya msimu hapa kumalizika. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi.